Naye kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ameikosoa wizara ya elimu kwa kutotilia maanani kwamba wanafunzi wote si sawa humu nchini na hivyo basi hawawezi kupata elimu kupitia mtandao. Mudavadi ameitaka serikali kuwahusisha washikadau wote ili kubuni mikakati kabambe ya kuwawezesha wanafunzi kuendelea na masomo badala ya waziri wa elimu kutoa tu taarifa na maelezo kwa umma kana kwamba anafanya kazi peke yake.
Ni vizuri wazazi wajulishwe, watu wapange mapema, watoto wajulishwe, na tusijaribu vile navyosema kusema kwamba kila mtu yuko sawa. Ukweli wa mambo, hali ya uchumi ni tofauti, mifuko zetu si sawa sisi wote. Kuna wengine wana mifuko za uzito na kuna wengine hawana chochote, lakini Mungu amewabariki na watoto, na hawa watoto ni lazima wasome kulingana na katiba yetu. Kwa hivyo ni juhudi la serikali na haswa Ministry of Education walenge pale, ili tusiwe na wale ambao wana advantage ya kuwa na online na kuna wale ambao hawana advantage ya kuwa na masomo ya online, lakini wote wanaletwa kufanya mtihani mmoja. Huyu amesoma na huyu hajasoma. Huo si uungwana.